Hello, shalom. Salimu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina naitwa Alfredo. Na moyo wa shukrani kwa Mungu kwa ajili yako mahali popote pale ulipo, barikiwe. Nizungumze ujumbe mfupi jioni ya leo kwa mahali nilipo, naweza ukanitazama muda wote. Ujumbe unatoka kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa wepesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Niufafanue mstari huu ambao unaeleza juu ya kuweka kando mzigo mzito pamoja na dhambi ituzingayo kwa wepesi, ili tuweze kuyapiga yale mashindano, tupige mbio katika yale mashindano yaliyowekwa mbele zetu. Kwa kuna vitu viwili ambavyo vinazungumziwa kuwekwa kando. Moja ni mizigo mizito, mbili ni dhambi tuzingayo kwa wepesi. Katika maisha ya wokovu hayo tunayoishi, ikiwa kitu chochote kile kinasimama mbele yako, si dhambi kusema moja kwa moja, lakini kinakunyima nafasi ya Mungu kustawi ndani yako, wewe kustawi katika neema ya Mungu uliyoipokea, basi kitakuwa ni mzigo mzito. Mfano, ni mpenzi wa mpira. Mpira unafika mahali ambapo huwezi hata kwenda ibadani, unaweza ukaacha ibada ukaenda kwenye mpira. Upenzi wako wa mpira unaweza ukawa ni mzigo mzito katika kupiga mbio za imani ambayo umeipokea. Inaweza ikawa wengine ni habari ya upenzi wake kwenye movie. Movie anaweza akaziangalia masaa 4, hawezi hata kukaa muda kuomba. Huo ni mzigo mzito, na kwa sababu hiyo unafifisha ile spidi yako au mbio yako ya kupiga mbio ya maisha ya wokovu. Kwa hiyo mzigo mzito si dhambi moja kwa moja kusema, lakini vinaweza vikawa sababu ambazo vinakufanya usistawi katika neema, usistawi katika utumishi, usistawi katika kile kitu ambacho kinakupa hatua kufikia hatima yako. Hicho ni kikwazo, inabidi ukiweke kando, ukiondoe. Unakiondoeje? Moja, kitambue hicho kitu kwamba hiki kimeshakuwa mzigo mzito, na namna pekee ya kuelewa kwamba hiki ni mzigo mzito, angalia kwamba umeshaanza kufanya replacement. Inaweza ikachukua muda wa kiroho kufanya hicho kitu ambacho kinaufurahisha mwili. Oh, unakaa kwenye mitandao muda mwingi kuliko muda ambao unaweza ukakaa kujifunza neno la Mungu. Huo muda huo lazima ujue hiki kitu hapana, kinafyoza, kinanyonya, kinapunguza ule ustawi wa ndani. Kwa hiyo umekuwa ni mzigo mzito. Weka mkakati na amua mara moja kwa nia ya dhati ya kwamba hiki nao sasa inabidi nikiweke kando. Jambo la pili, maandiko yanasema tuweke kando dhambi ituzingayo kwa wepesi. Kwa hiyo pia unatathmini katika maisha yangu ya imani, ikiwa umeokoka mwaka mmoja, miaka 2, umeokoka mwezi, kitu gani ambacho kimekuwa is like ni kama kitu kinachotaka urudi nyuma, unachokikumbuka kumbuka cha Kimisri kinachokujia kujia, kinachotamani ukiendee, au unachokirudia rudia kukifanya ambacho unajua kabisa ni dhambi. Hicho kitu ambacho unaona unakirudia kirudia kana kwamba kamba zake bado zimekufunga, lazima ukiamue. Ukiweka ukiamua, neema ipo kukusaidia, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana, ikiwa umeweka nia yako ya kwamba Mungu nisaidie mahali hapa, yeye ni mwaminifu kukusaidia hata hicho kitu ambacho kinakuzinga ambacho ni dhambi kukuwezesha kutoka. Shalom, Mungu akubariki. Tumia muda huu share pamoja na mwingine pia subscribe. Amen, barikiwe. Nakutakia wakati mwema. Amen.